Au kitu chochote kinachozaliwa alafu kisitazamiwe kukua. Kitu chochote ambacho kimezaliwa ni lazima kikue. Kama umeanzisha biashara, kutokea ndani ya moyo wako unatazamia hiyo biashara ikue. Kama umepanda mazao shambani, kutokea ndani ya moyo wako unatazamia kuona hayo mazao yakikua. Kama ni mama umejifungua mtoto, unatazamia kuona mtoto wako akikua. Kwa hiyo jambo lolote linalozaliwa tunatazamia kuliona likikua. Sema amen. Sema amen. Ongeza sauti, sema amen. Kwa hiyo chochote kile ambacho kinazaliwa, chochote kile ambacho kimezaliwa, chochote kile ambacho kitazaliwa, matazamio ya anayekizaa na wanaokitazama ni kukiona kinakuwa. Hakutakuwa na maana yoyote kama ukizaa mtoto alafu akabaki vile vile. Hakutakuwa na maana yoyote kama ukipanda mbegu alafu siku zinakwenda hauoni zikiota, hauoni mabadiliko yoyote. Hakutakuwa na faida yoyote wala hakutakuwa na maana yoyote. Umefungua biashara yako na tangu ulivyoanza na mtaji shilingi 10,000 ndio huo huo miaka nenda miaka rudi. Chochote kilichozaliwa, chochote kinachozaliwa, chochote kitakachozaliwa kinatazamiwa. Sauti yako haitoshi. Chochote kilichozaliwa, chochote kinachozaliwa, chochote kitakachozaliwa kinatazamiwa kukua. Kwa hiyo na wewe sasa, kwa sababu umezaliwa mara ya pili, ulikuwa na maisha yako ya kabla na una maisha yako baada ya Yesu. Ni matazamio ya Mungu Baba, ni matazamio ya mchungaji wako, ni matazamio yako na ndugu zako na watu wote wanaokuzunguka. Wakikuona unafanyaje? Unakuwa. Amen. Kwa hiyo kama una mwaka mmoja katika wokovu, lazima ujipige picha, ujihoji, ujitazame, hivi nilivyokuwa kabla ya wokovu na sasa ni sawa? Kuna badiliko gani ambalo naliona? Kuna jambo gani jipya ambalo limezaliwa kwenye maisha yangu? Kuna hatua gani ambayo nimeipiga? Kwa hiyo hili ni muhimu sana, kwa sababu hili ndilo linalokufanya ujue unapoteza muda au unasonga mbele. Haleluya. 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 Sitakulazimisha uelewe sasa, lakini utaelewa baadaye. Amen. Amen. Kwa hiyo chochote ambacho hakikui kinampa mashaka aliyekizaa. Unaweza kaandika hiyo point. Chochote ambacho hakikui kinampa mashaka. Wa kwanza kabisa ni aliyekizaa. Kitu chochote ambacho kimezaliwa na hakikui kinampa mashaka aliyekizaa. Kama ni mtoto, umezaa mtoto, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, kwa mabadiliko ya kawaida ulitazamia kuona hatua fulani za ukuaji, badala yake hauzioni hizo hatua za ukuaji. Kwa mzazi yoyote lazima na mashaka. Kwa hiyo naandikaje? Jambo lolote linalozaliwa na lisikue linampa mashaka yeye aliyelizaa. Kwa hiyo kama nimefungua biashara na haikui, kabla haijampa mashaka mtu wa nje, lazima kwanza nipate mashaka mimi, kwa nini biashara yangu haikui? Kama ni kanisa, Mungu amenipa neema, nimeanzisha huduma na huduma haikui, miaka nenda miaka rudi, ni lazima nijiulize kwa nini huduma haikui. Sasa mimi ambaye nimeizaa huduma najiuliza, alafu na watu wanaonitazama wanajiuliza, alafu na Mungu anajiuliza, kwa nini hii huduma haikui? Kwa nini haya mazao hayamei? Kwa nini hii biashara ya mtu haikui? Haya ndio maswali muhimu ambayo unatakiwa kujiuliza kwa wewe ambaye unataka kuona jambo likikua kwenye maisha yako. Amen. Amen. Kwa hiyo chochote ambacho kimezaliwa kinatazamiwa kukua. Je, kama kimezaliwa na hakikui, shida iko wapi? Kama kimeshazaliwa tayari na hakikui, shida iko wapi? Kwa lazima niulize hili swali. Mfano, kama nimefungua biashara na ile biashara niliyofungua haikui, iko vile vile, maana kabla sijamlaumu mteja lazima nijihoji mimi mwenyewe, pengine labda mimi customer care yangu haiko vizuri. Customer care kwa nini? Huduma kwa wateja. Huduma yangu kwa wateja haiko vizuri. Kwa hiyo nitaanza kujihoji, mbona biashara haikui? Mbona mambo hayaendi vizuri? Nikipata majibu narekebisha, alafu natazamia kukua. Si ndio? Si ndio? Kama ni ndoa, umeoa au umeolewa, lengo ni ili muongezeke, mkue. Mwaka wa kwanza hakuna mtoto, mwaka wa pili hakuna mtoto, mwaka wa tatu hakuna mtoto. Katika hali ya kawaida, kabla ya watu wa nje kulizungumzia hili jambo.
Ninyi wenyewe lazima kwanza mjiulize, shida ni ya kwangu au ni ya kwako? Si ndio? Lazima tu automatic. Shida ni mwenzangu, shida ni wewe au shida ni kwangu? Sasa kama mama aliwahi kupata mtoto kabla hajaolewa na huyu baba, atamwambiaje? Ndugu, shida sio mimi, mimi na mtoto, mimi na uzao. Na kama mwanaume naye aliwahi kupata mtoto alafu mwanamke hana, atamwambia ndugu yangu, mimi nina uzao na mwanangu labda aliwahi kupata mtoto akafariki, au labda yupo lakini shida mimi sina kwa sababu mimi nishawahi, si ndio? Kwa hiyo haya maswali yanakuwa ni ya ndani, wanajiuliza tu wenyewe, kwa nini hatupati uzao? Wakati lengo hasa lilikuwa ni uzao. Kwa hiyo haya maswali yanaibua sasa kutafuta majibu. Amen. Amen. Wangapi wameanza kunipatapata kwa mbali? Amen. Sasa kama baba akigundua shida sio yeye, atalazimika kumhudumia au kumsaidia mkewe kwenda kupima. Nazungumzia kwa mfano kwa watu wa ndoa. Amen. Kwenda kupima shida ni nini, na ikigundulika shida ni ya mwanamke, mwanaume hata muacha mwanamke, inabidi amsaidie ahudumiwe ili awe na uwezo wa kuzaa. Kama shida ikigundulika ni mwanamume, mwanamke pia hapaswi kumwacha, bali anapaswa kumhudumia tena, kuhakikisha kwamba huyu mwanaume anakaa vizuri, anahudumiwa na hatimaye uzao unakuwepo. Turudi sasa kwenye maisha ya kawaida. Nimefungua biashara yangu, let's say nimefungua mgahawa. Mwezi wa kwanza mauzo sio mazuri, mwezi wa pili mauzo sio mazuri. Nikakaa nikajitafakari, nikakaa nikajihoji, shida ni nini? Nikagundua, aha, ukiona jirani yako analala unampiga kofi, eh? Ukiona mtu analala unampiga tu kofi fulani hivi, ili akusaidie kuamka. Amen. Uangalie, wewe uangalie jirani yako akiwa unampiga kofi, sawa? Kazuri zuri tu. Amen. Amen. Kazuri zuri sio kale hata jua kidogo. Amen. Yesu anasaidia kuangalia upande mwingine. Ukiona tu mtu anasinzia vizuri na ni muhimu. Sasa mbele kwa sababu utaona utakusaidia. Amen. Kwa hiyo sasa baada ya kufungua biashara yangu nikagundua kwamba mgahawa wangu sijauza mwezi wa kwanza. Kwa mjanja yoyote inabidi utoke kwenye biashara yako uende kwenye biashara za wenzako uangalie wao huwa wanafanyaje. Kwa hiyo utakifanya kama mteja, unaenda pale na 200 yako, 500 yako, unaagiza uone utahudumiwaje. Si ndio? Utakavyohudumiwa itakufundisha wewe wapi unakosea. Mimi wateja wangu akija, huwa siwaambieni jamani karibuni. Nasemaga tu nikupe nini? Si ndio? Wali, maharage au wali pilau. Si ndio? Lakini ulipofika uliambiwaje? Karibu, karibu. Ehe, nikuhudumie nini? Pole, nikunawisha utanawa pale. Kwa hiyo haya yanakufanya unaanza kujiuliza, mimi siuzi kwa sababu ya kauli zangu. Mimi siuzi kwa sababu ya mbinu zangu za kibiashara. Sasa kutokea pale unajifunza. Kwa hiyo ukirudi kwenye biashara yako, hautaanza kusema karibu kaa wali au samaki. Utaanza karibu, pole, ninakunawisha au unanawa. Si ndio? Yesu amenielewa, ndio maana napiga makofi. Amen. Amen. Sasa basi, hebu tuje kwenye maisha ya kiroho. Wote hapa tumezaliwa mara ya pili. Wote hapa tumeokoka. Si ndio? Kama haujaokoka leo utaokoka, lakini nataka niashumu kwamba wote hapa tumeokoka, tunamjua Mungu. Swali ni hili: miaka yetu katika wokovu, umri wetu katika wokovu, tukiwatazama wenzetu waliokuwa, tunafanana na wao? Tangu Jose aliposema kuanzia leo nampokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, kuanzia ile siku mpaka leo, tukimfananisha na mtu aliyepokea Kigoma, tukimfananisha mtu aliyepokea Mbeya, tukimfananisha mtu aliyepokea Arusha, makuzi yao hawa watu, vyakula vyao hawa watu vya kiroho walivyokula, jinsi ambavyo wanamjua Mungu ni sawa. Wamezaliwa na mama huyu mmoja, chini ya mchungaji huyu mmoja, si ndio? Malezi haya mamoja. Kwa nini huyu amekuwa? Kwa nini huyu hajakuwa? Maanake hapo kuna vizuizi vinavyozuia nini? Makuzi.